Abu, jambo tuzungumze.
Na baba. Bwana tena.
Mambo gani ambayo unanifanyia? Wewe unataka kuniaibisha mbele ya mke wangu?
Baba, muda mwingine unazingua. Mimi wazo unaniita huko unaniita vitu vya maana, kumbe ni vitu hivyo.
Upumbavu gani ambao unataka kuzungumza mbele ya mke wangu? Wewe ni mpumbavu kiasi gani?
Unataka niambie nini?
Unataka kumheshimu. Wewe ni mama yako.
Ameshamkataa mama, nakwambia sio mamangu.
Ni kama tunazinguana mambo.
Ndio baba, utashindwana.
Ni kama mimi mwanangu. Omba unisikie mimi babako. Mbona unapaa, unapenda unipande kichwani? Wewe ni mwanangu.
Kama hata mimi nikusikie baba, mrudishe humu ndani mamangu. Mimi simtaki mama lako.
Wewe unafahamu kitu ambacho mamako alinifanyia?
Ah.
Wewe unafahamu kitu ambacho kilifanya mimi mamako nimweke nje?
Mimi sina hamu hata ya kufahamu. Wewe unajua makosa ambayo alifanya. Kwani mtu asamehe?
Siwezi kusamehe mamako. Siwezi. Siwezi hata kwa ndoto siwezi kumsamehe.
Sasa kama hawezi kumheshimu, hawezi kumsamehe mamangu, na mimi siwezi kumheshimu mke wako.
Utamheshimu mama. Utamheshimu.
Mimi basi sina mambo bila kuongea nami naondoka.
Abu. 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 Mtoto mpumbavu huyu. Na najutia sana kuzaa mtoto kama huyu. Mtoto ambaye haeleweki.
Hapo baby, umekaa sijui
Hakuna chochote.
Eti kunikata miguu lizani nitashindwa kutembea, mikwa bibi mjukuu bado sijakuwa unanyonyea. Sasa ipe nafuu, angali mwanzoni kuzoea. Sawa mifunda tu, ila mizigo mizito taniua. Sinowe.
Phone boy. So kuna vitu vingine inabidi kwanza tumikishe mind. Mind.
Hivi mimi nilipata picha ya gari moja hivi. Picha ya gari.
Ngoja itazame. Unaona hii gari? Yaani inaonekana ni gari nzuri sana.
Nzuri.
Alafu tena dola yenyewe bwana. Pesa ndogo tu. Kitu kikubwa wanakikatia pesa ndogo. Mpaka hadi mwenyewe nashangaa.
Kinachotakiwa wewe fanya iwezekanavyo. Si wanakuamini sana. Wewe fanya iwezekanavyo.
Unajua hao ni watoto sana. Hao ni watoto sana kwangu kipesa.
Ila unajua kwamba na mpango ya kununua ndege.
Shikamoo.
Ah, mara.
Ndugu yangu vipi? Mbona kama mtu ambaye ana mawazo hivi?
Kusema kweli siko fresh.
Kwa nini?
Gari yangu ambayo nachukua mzigo wangu wameibania kwenye boda.
Kwenye boda? Wapi?
Tanzania,
Tanzania. Nani kaibana?
waaskari wa Tanzania, na sidhani kama naweza kupata msaada.
Okay. Hiyo ni kitu ambacho kisikuweke kwenye mawazo. Nitampigia Mama Samia kwa sababu ana deni yangu, wataachia gari yako. Na kesho na kuahidi, kesho asubuhi gari yako inafika hapa.
Watakubali kweli?
Wasiwasi ya nini? Weka kimya. Weka kimya. Ila kitu nyingine sisi tuachie sisi.
Unajua kitu kama hicho haipaswi kikuweke kwenye stress. Tutampigia Mama Samia na gari yako wataiachia, itafika hapa.
Sawa, mimi nawaamini sana. Na mimi nawategemea.
Wala usitie shaka yoyote. Tupo nyuma yako.
Okay. Kuna jambo lingine ambalo sijawahi kuwaambia.
Jambo gani tena Dudu?
Nimeleta mke wangu mtarajiwa.
Mke wako hapo vizuri sana. Yaani katika vitu ambavyo vimefanya vya maana ndio kuleta wewe mwanamke. Yaani mwanamke mzuri sana.
Lakini sio huyo wa zamani ambao mwenyewe unamfahamu. Huyo ni ambaye ni mpya sana.
Ni yupi tena huyo?
Ni mgeni tena.
Mgeni?
Ni mgeni.
Anaitwa nani tena huyo?
Anaitwa Sofia.
What? Sofia. Sofia? Si Sofia huyo ambaye tunajua sisi. Au ni mtu mwingine?
Unamfahamu kivipi?
No. Kuna mwanamke mwingine ambaye tunamfahamu kwa hiyo jina la Sofia.
La Sofia.
Alafu hatujui kama ndio huyo Sofia ambaye tunamjua sisi ama la.
Ni kama kuna watu wanafanana. Na una picha yake?
No, picha zake hatuna. Ila huyo Sofia ambayo si tunamjua sisi ni malaya sana. Tukueleza mechi ambazo amecheza ni mechi nyingi sana na hautaamini. Isiwe ni yeye.
Mimi
Na uombe zaidi sana. Asiwe huyo Sofia ambayo si tunamjua.
ndugu wangu hauna picha yake. Sababu mke wangu yuko tofauti sana na wewe mwanamke ambaye unataka kuzungumza.
Picha hatuna.
Picha yake. Anaonekana ni mzuri.
Mke wangu ni mzuri sana. Na kuna siku ambayo nitaenda nyumbani kuwatambulisha mke wangu.
Ila si kama mweusi hivi kidogo.
Ni mweusi,
Mweusi,
mrefu.
Mrefu.
Anasemaga usichunguze bata kabla hujamula.
Mbona sijakuelewa ndugu wangu? Kwa sababu wewe maswali zote ambayo umezungumza hapa kuniambia kama mke wangu iko hivi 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 ni kama vimeambatana.
Si ndio nimesema usimchunguze bata kabla hujamula, kwa sababu ukimchunguza hautamula.
Okay. Mambo ya mafumbo fumbo hizi.
Ila usitie shaka.
Okay.
Gari yako kesho na.
Mimi nashukuru sana ndugu wangu.
Haya.
Naenda nyumbani.
Tuko pamoja.
Okay, nawakaribisha nyumbani.
Haya, asante.
Okay.
Kwa muda mwingine kama kawaida.
Muda mwingine sasa. Ndio.
Huyu Sofia sio mtu ambaye tunamjua sisi.
Ndugu yangu, kitu nyingine inabidi kwanza ulizia, sio kuendaenda tu kwa watu fulani fulani, alafu unajihisi umependa na unafanya vitu kwa akili yako mwenyewe. Muda mwingine mind. Okay. Twende boy.
Naam.
Kabla tujaondoka hapa, natakiwa tumuone huyu kijana. Asidondokee shimoni na huyo binti yake. Ni mtu wetu wa damani sana.
Isije kuwa kama vipofu vinaongozana.
Ndio hivyo.
Tunaweza tukaondoka.
Tuwe makini.
Huyu bwana naye apokee simu bwana.
Kijana ndio.
Eti kunikata miguu lizani nitashindwa kutembea, mikwa bibi mjukuu bado sijakuwa unanyonyea. Sasa ipe nafuu, angali mwanzo nilikuzoea. Sawa mifunda tu, ila mizigo mizito taniua. Sindo wewe tulokula kiapo mbele ya maandiko, kitatutenga kifo, mikoko we mwewe, urafiki mateso,